E bana, unaweza ukawa miongoni mwa watu ambao walifurahishwa na taarifa za Jokate Mwegelo kuwa mkuu wa wilaya mteule wa Kisarawe aliyeteuliwa na Rais John Pombe Magufuli siku ya Jumamosi ya tarehe 28 Julai mwaka huu 2018. Of course sisi kama AYO TV tuko hapa Kisarawe kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, na of course tutapiga story moja mbili tatu na wananchi wa hapa kwenye wilaya ya Kisarawe. Wamepokeaje taarifa hizo za Jokate kuchaguliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe?
Kwa kweli tumezipokea vizuri na tuna furaha na tunamsubiri kwa shangwe.
Okay. Okay. Okay.
Tunaomba aje kwetu, tutashirikiana naye vizuri, na kwa sababu wilaya yetu hii ina changamoto nyingi sana. Kwa kweli Kisarawe ni wilaya kongwe na ina miaka mingi sana, lakini kama unavyoiona hivi haijabadilika kimaendeleo. Kwa hiyo tunaomba tutashirikiana naye mtoto wetu, kwanza ni mwanamke mwenzetu, si ndio?
Okay.
Kwa hiyo tunashukuru sana Rais kuliona hilo, kutupa nini huyo Jokate, tunashukuru.
Okay. Okay.
Tutafanya naye kazi pamoja. Mimi mmoja wapo nimejisikia vizuri kwa sababu sasa hivi kwanza rais anaona mbali kuwaleta vijana, na hii ndio nchi yenu sasa.
Okay.
Sisi wazee tung'atuke, tuwasubiri nyinyi muingie humo.
Okay.
Tunashukuru kwanza rais pia kuliona hili. Naona tunampokea vizuri, tutampokea vizuri sana na afanye kazi kama vile anavyotaka mkuu wa nchi hii hapa kazi.
Okay.
Kwa hiyo kazi iwepo kweli, atusaidie mwanetu.
Zipokea kwa furaha kwa kuona kwamba atakuja kusaidia wananchi wa hali ya Kisarawe, wa vijana kwa watoto, kwa sababu yeye bado ni kijana mchapakazi alikotoka.
Okay. Okay. Okay.
Tena namtegemea sana kwa kusema kwamba hata Kisarawe yetu ataiwezesha kwa hali na mali, kulingana kwamba yeye alikuwa kama ni kundi la wasanii atawawezesha na wenyewe watatoka katika kufanya kazi, utendaji wa kazi alikoanzia mpaka alipofikia, ina maana tutachapa naye kazi.
Okay. Okay.
Ndiyo
Ni changamoto zipi ya sasa labda ungependa yeye azitatue kama mkuu wa wilaya?
changamoto ya kwanza ambayo angependa kututatulia kama mkuu wa wilaya, maji. Maji ayaangalie kwa kina.
Okay.
Kisarawe hatuna maji. Leo wilaya ina miaka 100 lakini hatuna tone la maji. Maji mpaka yatoke Dar es Salaam ndio sisi tuje tununue ndoo 500. Changamoto ya kwanza hiyo.
Okay.
Changamoto ya pili, aangalie ajira kwa vijana. Wilaya yake aitafutie jinsi ya kupata nini ajira kwa vijana. Tuna mambo mengi tu ya kufanya ambayo yatawezesha vijana kuweza kupata nini ajira.
Mshukuru kwanza Mheshimiwa Magufuli kwa kumteua Mheshimiwa Jokate Mwegelo kuwa mkuu wa wilaya wa Kisarawe.
Mi katika nafsi yangu kiukweli niseme Mwenyezi Mungu kabisa ambaye ameniweka ni hai mpaka sasa hivi najisikia kitu cha fahari sana kwa sababu unajua toka nilivyoanza kuwajua wakuu wa wilaya vijana ambao wenye nguvu na damu zao kabisa.
Okay.
Dada yetu kusema kweli anatugia sifa kubwa japokuwa hajaanza kufanya kazi na sisi, lakini tunaamini kabisa kwa matumaini yapo na mambo mengi yataendelea tu mazuri bila shaka.
Okay. Jokate ulikuwa unamfahamu kama nani hapo mwanzo kabla yeye kuteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe?
Mimi dada huyu niko namfahamu kama kwanza niko namfahamu mwigizaji, lakini at the same time ni sasa hivi namfahamu kama mwanamitindo ya.
Okay.
Kwa sababu ni mwanadada kijana kama sisi vijana wenzie, nafikiri itakuwa ni changamoto kubwa sana ambayo anaweza kaipata, lakini ni changamoto za katika kuendeleza maisha yetu ya Tanzania na sehemu nyingine kwa ujumla, kwa sababu mimi naamini hawezi kutuangusha kwa sababu ni bado kijana mchapakazi, mambo mengine atafuata bila shaka. Tuma Mwenyezi Mungu tujalie heri, mambo mengine yataenda sawa tu bila shaka.
Shukran sana brother.
Nashukuru sana.
Okay, na hao ni baadhi tu ya wananchi ambao wameongea kuhusiana na changamoto zao ambazo wanazipata hapa katika wilaya hii ya Kisarawe, na of course wamepokea good news hizo kutoka kwa rais kumteua Jokate kama mkuu wa wilaya ya Kisarawe. So kwa stories tu na updates kama hizi, usiache tu kukaa karibia na social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo. Lakini ili kuwa mtu wa kwanza kupata stories kama hizi, usiache tu kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo. This is AYO TV and my name is Bina Kasembo. And nyuma ya kamera yupo Edwin TZA.